Uongozi wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans kwa Arusha umejipanga kuhakikisha kwamba wanaipokea kibabe klabu yao ya wananchi ambayo inataraji kutua Arusha siku ya Ijumaa kwa ajili ya mchezo wa nusu fainali wa michuano ya CRDB Confederation Cup ambao unataraji kupigwa siku ya Jumapili katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid, Yanga watakapoumana na klabu ya soka ya Ihefu. Kuelekea katika mchezo huo, katibu wa hamasa wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans kwa Arusha, Lagumbo Zgumbo, anazungumzia mikakati ya uongozi wa klabu hiyo kwa Arusha.
Leo nimesimama hapa nikiwa najaribu kuwaelekeza wanayanga juu ya mapokezi ya timu yetu ambayo tunategemea kabisa kuipokea siku ya Ijumaa majira ya mchana, japokuwa mchana wa saa ngapi nitawaelekeza ni mchana wa muda gani. Usafiri umeandaliwa huko tayari kwa matawi ambayo yamekusanya kiasi cha pesa ambacho kimejitosheleza kabisa kupata idadi ya mabasi 6, ambapo tawi la Monduli tunapeleka gari moja, tawi la Usa River tunapeleka gari moja. Haya magari mengine manne yaliyobakia yatawabeba wanachama wa Yanga mkoa wa Arusha. Kwa hivyo nataka wanachama wajitokeze kwa wingi kabisa, kwa sababu hawatakuwa na la kulilia wala hawatakuwa na kitu chochote ambacho wanajali kufanya zaidi ya wao kujitokeza kwenda kuipokea timu yao ya wananchi bila malipo.
Vipi mlipokeaje hili swala la nusu fainali kuja kuchezwa Arusha? Maana imekuja kama surprise nyinyi kama wanayanga.
Kimsingi tumelipokea kwa mikono miwili na tumefurahi sana kwa sababu Arusha kuna watu wengi wa soka na tunakosa hamasa kulingana na kwamba unakosa mechi ambazo ni kubwa kubwa. Basi tunawashukuru bodi ya ligi pamoja na uongozi wa RFA mkoani Arusha kutuletea mechi hii ya Yanga na Ihefu ya nusu fainali, ambapo itakuwa ni mechi kubwa ya kihistoria na mechi itakaopendeza sana, mechi itakaokusanya watu kutoka pande zote za nchi ya Tanzania. Tusiseme tu mikoa, kwa sababu tumeona tayari watu wa Dar es Salaam wameshajiandaa kuja Dodoma, Manyara na kadhalika na kadhalika. Hivyo basi tunaamini kabisa kwamba tumelifurahia kwa pamoja na tunaamini kabisa kwamba Yanga itakuwa siku itashaini na italeta impact kubwa sana kwa timu nyingine, kwa michezo mingine kuletwa Arusha. Hata tunategemea tena kuwaomba watu wa RFA pamoja na bodi ya ligi TFF wajitokeze ili watukubalie basi finali pia ije ipigwe hapa hapa Sheikh Amri Abeid.
Mimi ni Boniface Allen.